Yesu alimwambia Nikodemo, hakuna mtu aliyepaa kwenda mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani mwana wa Adamu. Kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Neno la Bwana. Kiwele, kwenye parokia yetu teule ya Kiwele, kwa sababu neema imeingia hapa Kiwele, na neema hiyo ndio huyo hapo aliye mbele yetu, ndiye Yesu Kristo. Ndio neema iliyofika kwetu. Hebu tumshangilie Yesu Kristo. Najua wengi tumechoka kwa kutembea, wengine kwa miguu, na wengine basi pengine tumeamka asubuhi na mapema sana, lakini ni kwa sababu ya hilo jambo zito ambalo tunalijali ya huyu aliyoko mbele yetu. Na tuliambizana yule ambaye atakosa hata mwaka huu kumuona Yesu Kristo, kumuona msalaba huu wa jubilei, jubilei kuu na jubilei hii ya miaka 125, atakuwa na bahati mbaya. Wewe ambaye leo unaona msalaba huo, basi yametimia, una bahati nzuri, bahati yako sana. Na umwambie kimoyomoyo Yesu, asante, nimekuona. Kwa sababu kuna wengine wako hapa hawajawahi ona msalaba huu, sivyo? Ulipita kwa mara ya kwanza mwaka 2000, wengi hawakuwepo hapa duniani, sivyo? Haya, ndio huo huo tuliokuwa tunawaambia. Ni msalaba mzuri sana. Na unapotoka hapa uende piga magoti pale, usali sana, umwangalie vizuri Yesu aliyesulubiwa kwa ajili yetu. Sisi Wakristo wa Katoliki ndio tunaonesha msalaba wa Kristo kwa njia hiyo. Hatuwezi kusema aliangikwa msalabani wakati tumeweka ubao wa kawaida tu. Aliangikwa kwa mtindo huo. Naona lakini ni kwa sababu gani? Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya wokovu wetu sisi wanadamu. Alijitoa. Hivi hapo alitupenda upeo. Alipotupenda upeo akajitoa afe msalabani kwa ajili yetu. Ni upendo, kilele cha upendo. Na kabla ya kuondoka kweli kujitoa hivyo kwa upendo afe msalabani, alituachia jambo kubwa sana. Alituachia haya maadhimisho tunayoadhimisha. Ni zawadi kubwa sana. Alijitoa akiwa bado hai. Twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Twaeni mnywe, hii ndio damu yangu. Alikuwa bado yuko hai. Baadaye ilipofika saa ndo akajitoa, akajiruhusu kwa unyenyekevu wote, akajiruhusu afe msalabani, kifo cha aibu. Hivi hapo tunaambiwa kwamba hata hiyo nguo aliyomvika ndogo hiyo basi ni kwa sababu ya kuleta heshima tu, lakini misalabani hawakuwa wanasulubiwa wakiwa wamevaa mavazi na kusulubiwa na suti, hapana, kwa sababu msalaba kilikuwa sio chombo rafiki kwa binadamu, kilikuwa ni chombo cha ukatili msalaba. Sawa sawa, mnaelewa hiyo? Kilikuwa ni chombo cha ukatili, na Yesu alimsulubisha kwa ukatili, sio kwa upendo, kwamba kwa upendo au nini, adhabu ya kawaida. Ni adhabu ya ukatili, tena ukatili wa hali ya juu. Na anayesulubiwa hapo lazima kwanza apite mateso makali. Hata Yesu tunaambia aliteseka kweli kweli, sio mchezo. Alipata mapigo mengi sana. Yaani yale yote yaliyoelekezwa kwake yalikuwa yaelekezwe kwetu. Tunaambia kwamba Yesu asingekufa kwa mtindo huo, sijui sisi tungepata adhabu ya namna gani kwa Mungu. Lakini alitukinga na yote, alitulipia madeni yetu. Kwa sisi tumenunuliwa kwa gharama kubwa. Alitununua sisi, alitununulia maisha yetu kwa gharama kubwa. Sasa hatutakufa kwa milele yote. Hata kama tukifa tutafufuka. Yaani mwenyewe anasema ulaye mwili wangu na kunywa damu yangu ataishi milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa ndugu zangu, muelewe kwamba msalaba hakikuwa chombo rafiki hivi. Kilikuwa ni cha ukatili, kuwaua watu kwa ukatili. Na ukiona mmoja ameshapandishwa msalabani, ndugu zangu, mmoja akipanda msalabani hata teremka akiwa hai, basi unaishia huko huko. Unapoteremshwa chini lazima uwe umekufa.
Naona Yesu alisulubiwa huku na huku na watu wawili ambao tunaambiwa walikuwa majambazi. Lakini ilipofika saa kwamba sasa waondoke kule mahali pa kuwasulubisha, wakapita kwa moja, akaona bado yuko hai, wakavunja miguu yake. Lazima wavunje vunje tena kwa ukatili. Vunja miguu wa kwanza, vunja wa pili. Walipoenda kwa Yesu wakaona alishakuwa amekufa zamani pale, baada ya kusema Eloi Eloi lama sabaktani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Alijisikia upweke. Lakini pale pale pia akamwambia Baba wasamehe, sababu hawajui watendalo. Yesu amekuwa akisamehe toka mwanzo mpaka dakika ya mwisho. Ametoa msamaha hata kwa wale wanaomtendea mabaya, wanaomuua. Aliondoka bila chuki. Aliondoka bila chuki. Kwa hivi akafa msalabani, akazikwa, akafufuka. Na alipofufuka wala hakumtafuta nani kwamba watafute, jamani, si mimi nimeshafufuka, mnafikiri mtaniweza? Hakuna, hana matata na anatufundisha watu tuishi kwa amani. Kwa ndugu zangu, huu msalaba umeanza siku nyingi sana mzunguko. Ujue tangu Mei Mosi ndio tulipoanza. Tulipokwenda mpaka Tosamaganga kufanya hija, tulibeba msalaba huo huo. Na umekuja kwa nyakati tofauti tofauti. Mwaka 2000 msalaba huu ndio tulipoanza, hata sasa sikuuona. Tuliufurahia na uliuvuta watu wengi sana mwaka 2000. Na tulikuwa na muda mrefu wa kukaa na msalaba huo, wiki nzima. Sasa hivi tuna muda mfupi. Na tena sisi tumebahatika, tunayo Jumapili, kesho tutakuwa na msalaba huu. Lakini nasema bado narudia kwamba tukiwa na msalaba tuone uwepo wa Yesu. Tuone kwamba tunayo hiyo neema. Neema hiyo iko pamoja nasi. Kwa hivi mwaka 2000 msalaba huu ndio uliingia, watu walitoka walishangilia sana kwa wingi sana. Mwaka wa huruma ya Mungu tena msalaba huu tukaamua tena utembee, pite kwa watu, wavute kiimani, watu wabadilike. Kwa ndugu zangu, Yesu kama amekuja yuko pamoja nasi ndugu zangu, lazima sisi wenyewe tumuombe sana atupatie, atuletee, atutie athari ambayo ni nzuri ndani ya mioyo yetu. Ageuze mioyo yetu imwelekee Baba. Kwa wale ambao walikuwa wavivu pengine hawaendi kanisani, sasa waanze kwenda kanisani, waanze kusema mimi toka siku ile ulipokuja msalaba nilianza kwenda sasa kanisani. Kama wako humu walikuwa hawaji kanisani, sasa waje kanisani. Kwenye jumuiya nilikuwa siendi, nende kwenye jumuiya. Nende kwenye jumuiya. Wengine hawajawahi ungama hata kuungama kwa miaka mingi sana na hawana sababu yote. Toka ulipokuja msalaba mimi niliungama. Leo tutatoa nafasi pia ya maungamo baadaye. Msalaba si unakaa hapa usiku kucha. Tukeshe na msalaba, tukeshe na Yesu. Kwa watu watapata fursa ya maungamo. Sasa siku ile ulipokuja msalaba sikuachia, nilifanya toba ya hali ya juu sana. Nianze maisha mapya. Nianze maisha mapya. Maisha ya kusali, maisha ya sala ndugu zangu. Tukimwacha Yesu basi hivi ndio kupotea kwetu. Tukiwa na Yesu tutakuwa na amani. Ni mkombozi, amekuja kutukomboa. Na ndio hali ya Mungu ilivyo ndugu zangu. Mungu kila mara ameonekana akimkomboa mwanadamu. Kwa sababu mwanadamu inaonekana kila wakati amekuwa akimkosea Mungu. Lakini Mungu ni mvumilivu. Tumesikia injili mbalimbali tulizosoma kipindi kilichopita, ngano na magugu ndani yake. Bwana wewe tung'oe magugu yatoke. Sasa acha. Sisi tukangoa na ngano pia. Lakini hata magugu yale saa zingine wanaweza kubadilika. Yaani kama watu, kama binadamu unaweza kubadilika. Ulikuwa magugu unaweza kubadilika taratibu kwa sababu ya neema ya Mungu. Ndio maana sasa ndugu zangu, neema imekuja, lazima ituathiri, tubadilishe. Mbadiliko ambao ni chanya. Mnafahamu? Tubadilike, mbadiliko chanya. Mbadiliko mzuri. Tusibaki vile vile ndugu zangu, msalaba usije afu tukabaki vile vile. Itakuwa haina maana. Tuwe na mbadiliko chanya. Tubadilike vizuri. Kwa sababu Mungu huyu kweli imeonekana kwanza Mungu ni mwenye upendo. Upendo sio na mipaka. Mpaka atuvushie sisi injili hata huku. Si upendo wa Mungu.
Ndugu zangu, wamisionari walikuja kwa usafiri gani? Walikuja kutafuta nini huku? Lakini nani aliwatuma? Na tabu zote walizopata na hatari zote walizozipitia. Wengine walikufa muda mfupi, wengine walikaa miaka 3 tu walikufa kwa sababu ya hali ya hewa, kwa sababu ya malaria, kwa sababu ya nini. Lakini unaona na wenyewe wana nia, wametiwa moto wa upendo hata wao wenyewe. Wanapenda kazi, wanapenda utume, umisionari, wanakazana kufanya kazi, wana hamu kuongoa watu. Kwa hivyo walikaa wengine muda mfupi wakaenda, lakini walitumwa na Mungu, ndugu zangu, kuvuka kutoka kote mpaka wakaja huku. Sababu inaonekana Mungu huyu, ndugu zangu, kila mara anaonyesha kama huwa anawafuata watu walipo, hasa wenye shida wanaotakiwa kukombolewa. Leo hiyo mwambie Yesu akukomboe juu ya nini? Kitu gani unataka Yesu akukomboe? Muombe Yesu, Yesu mimi unikomboe na hiki, nikomboe na jambo hili. Kwa sababu Mungu huwa anawafuata watu wake, anawatafuta pale walipo na shida zao. Ukiangalia hata katika historia yetu ya wokovu tu, Mungu amekuwa akiwafuata watu wake, viumbe wake, bila kuangalia taifa wala sura wala rangi, anawafuata. Unaona, kwa mfano wana wa Israeli walikwenda utumwani Misri, Mungu aliwafuata. Wanateseka kule, Farao na watu wake wanawatesa wana wa Israeli. Mungu akamtuma Musa, Musa nenda kawakomboe ndugu zako, kawatoe tena kwa mkono wa nguvu. Mpaka na wenyewe wakakiri wa Misri kwamba kwa kweli hawa, huo ni mkono wa Mungu, kwa sababu Farao aling'ang'ania kuwazuia, kuwazuia, baadaye ilikuja pigo moja tu, haya muondoke, muondokezeni mwende. Lakini tena baadaye akagangamaa, fuata, kawarudisha. Kilichowapata kwenye bahari ya Shamu walikiona wenyewe. Mungu anawafuata watu wake. Wameenda utumwani Babeli, amewafuata. Kwa njia gani? Manabii, kina nabii Isaya. Nabii Yeremia aliwaonya sana kwamba jamani, badilisheni mienendo hiyo. Hiyo mienendo msipobadilisha hiyo, hakika nawaambia nyinyi mtaangamia. Wakasema shika huyo, analeta mikosi, anasema sisi tutachukuliwa kwenda utumwani, natia mkosi mikosi huyu, hebu mtoe. Kamata Yeremia akamtumbukiza kwenye kisima fulani, kwenye tangi, ni kama tangi hivi, kwa linatunza maji. Hivyo mtupa mle mtu wa Mungu, kumbe lile tangi alikuwa na maji. Naona wakaja wenzake wenye moyo mzuri wakatupa kamba ndani yake, wakamvua, wakatoka, kaenda. Katoka Yeremia, kaendelea na kazi bila uoga. Jamani, ye mienendo hiyo, jamani, namna mnavyoabudu, mnaabudu vitu vingine ambavyo si Mungu. Kwa hivi alienda, Mungu aliwatuma kina nabii Isaya wakawafariji watu kwamba siku moja mtarudi kwenye mji wenu. Na kweli walirudi. Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake. Na wenyewe wakasema tuliporudi Sion tuliona kama tunaota ndoto. Hawakuamini kwamba hivi tumerudi tena Sion sisi. Na kule waliwakebei, hebu tuimbeni nyimbo za Sayuni. Hebu mtuimbie nyimbo za Sayuni. Sisi tutaimbaje nyimbo za Sayuni tukiwa katika nchi ya kigeni? Haimbi mtu hapa. Walijisikia taabu kweli kule, waliona Mungu hayupo na kweli Mungu hakuwepo pamoja nao kule. Kuna mahali ambako huwa tunaenda sisi afu tunaenda peke yetu, hatuna Mungu huko. Msifu Yesu Kristo. Mnanifuata vizuri? Kuna sehemu zingine ambazo huwa tunaenda peke yetu. Unaenda bila Mungu huko. Leo saizi tuko na Mungu hapa, huyu hapa. Huyu hapa. Kwa hivi ndugu zangu, unaona hata Kristo mwenyewe anasema yeye ni mchungaji mwema. Unaona anatuonesha namna mchungaji mwema anavyotakiwa atafute kondoo wake aliyopotea. Kuna mfano wa kondoo aliyepotea, kuna mfano wa mwana mpotevu mmoja tu. Kondoo moja kati ya 100 anahangaika na huyo mmoja tu mpaka anampata. Mchungaji mwema. Kashilingi kamoja tu kanakapotea, yule mama anashughulika mpaka anafagia hata nyumba aipate shilingi ile kusudi awe na fungu kamili lililokamilika. Kwa hiyo Mungu huwa hapotezi, ila Mungu huwa anakusanya. Na Yesu mwenyewe anatuambia hapa, yeye hakuja kuangamiza ulimwenguni ili ulimwengu upate kuangamia. Hapana, hakuja kuhukumu ulimwengu ila ulimwengu upate kuokolewa. Katika injili ya leo amekuja kuokoa ulimwengu. Kwa naona anasema yeye ni mchungaji mwema. Yeye ni mchungaji mwema wa kwanza, Yesu Kristo. Anatuchunga sisi, kondoo wake ndio sisi hapa.
Aliyosema wote waliotangulia ni wanyang'anyi na wevi. Hawakuwa na roho ile ya mchungaji mwema. Sivyo? Hawakuwa na roho ya mchungaji mwema. Kwa hiyo lazima kuwepo na hali hiyo ya mchungaji mwema. Kuwatafuta wale waliopotea. Mwana mpotevu, tunasema mwana mpotevu, wote wawili walikuwa wapotevu. Mwingine alipotea ndani ya nyumba, mwingine nje ya nyumbani. Mwingine alikuwa na wivu. Kwa vitu kama hivyo ndio vya lazima viondoke hapa. Anamzuia mwenzake asirudi nyumbani. Sivyo? Tuna watu wa mtindo huu. Kuna wengine wana wivu. Wewe basa. Lakini mahali ambapo hapatakiwi kuwepo na wivu. Hapatakiwi kuwa kuna wivu kila mahali, hapana. Mmoja na maendeleo mazuri mazuri unamwonea wivu. Na wewe fanya kazi ili uendelee. Sivyo? Kwa hivi Yesu anatuhimiza tuwe, unaona anasema hata wavuvi, mvuvi wa watu, mvuvi wa samaki. Mvuvi wa samaki kumuuliza wewe hazina yako iko wapi? Atakwambia baharini, ziwani, mtoni. Kwamba mvuvi lazima kila mara afuate samaki wanakopatikana. Na mvuvi wa watu lazima afuate watu waliopotea wako wapi ili awakusanye. Na ndivyo ambavyo Mungu anafanya. Anawafuata watu wake awarudishe kwake, wawe jirani na yeye mwenyewe. Ndugu zangu, anawaita, anawakusanya wawe jirani na yeye mwenyewe. Tunahitaji tiba. Tumeng'atwa, tuna majeraha, tunahitaji uponyaji, na tutapona kama tuna imani kweli. Tuna dhambi, nilivyowaambia tutakuwa na fursa ya kutubu, kufanya toba, kuungama kitu cha mtu binafsi. Sisi bado parokia teule. Sifa Yesu Kristo. Nina mashaka kule nje kama wanasikia. Labda hawasikii, ile speaker haifanyi kazi. Kama mnasikia vizuri basi hata nyie huko huko mmeng'atwa na nyoka, inafaa mnahitaji uponyaji. Uponyaji upo, umekuja. Sawa sawa. Tunahitaji tiba, na tiba yenyewe kwetu sisi ndugu zangu ni kitubio. Kitu chochote kile kinachoitwa dhambi, ndugu zangu, dhambi ni mbaya, sio nzuri. Sawa sawa. Usishabikie dhambi. Dhambi yoyote ile ndugu zangu inayoitwa dhambi ni mbaya. Hakuna mtu aliyewahi fanya dhambi akafa akafurahi akashangilia kweli, nimefanya dhambi nimefurahi. Akifanya dhambi anaanza kusikitika. Sio. Dhambi yoyote ile, ukifanya dhambi yoyote ile utaanza kujishutumu wewe mwenyewe. Dhamiri na kushtaki. Dawa iko wapi? Huyo hapo, kitubio. Na kuondolea dhambi kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nenda na amani, Bwana amekusamehe dhambi zako zote. Alafu unasema na tena useme tumshukuru Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu, tusije tukajidai kama vile tuko wazima sana. Hamna, kila mtu na siri yake, sio? Hivi kama wenzetu walipong'atwa, wenzetu walionekana kwamba huyu kwa kweli anachechemea ameng'atwa na nyoka. Sisi pengine tumeng'atwa ila tu hatuonekani, lakini kwa ndani tuna majeraha mengi sana ambayo inabidi tuponywe. Kwa hiyo ndugu zangu, msalaba umezunguka parefu toka tarehe 1, toka tarehe 1 mwezi wa 5 umezunguka mpaka leo umetufikia hapa. Sio zawadi kubwa sana hii? Ni zawadi kubwa sana ndugu zangu. Msalaba usipite hivi. Omba kitu fulani kabla ya kuondoka msalaba. Niliwaambia siku moja humu ndani, wengine hawakuwepo, labda wengine sikuwaambia, lakini kuna parokia moja, namalizia, kuna parokia moja walikuwa wanatembeza sanamu ya Mama Bikira Maria. Mtu mmoja akajiwekea malengo akasema, mimi hii sanamu ya Mama Bikira Maria itakapozunguka kwenye parokia yangu, mimi na ugonjwa wangu mimi nitapona. Kaanza kuzungusha, akaona zimebaki siku chache, karibu siku zinaisha, ila hajapona. Akasema sasa hapa mama, mimi sipone, unaondoka unaniacha hivi. Akaona sanamu hajaondoka, amepona. Sasa huu msalaba huu ndio dawa yetu. Weka nia zako kwamba msalaba mpaka unaondoka, kimwili nitakuwa nimepona hiki, kiroho nitakuwa nimepona hiki. Weka nia zako, msalaba usipite bure. Lazima ulete manufaa, na unavuta watu wengi, na umetuvuta wengi leo hii.
Ametuvuta wengi. Kristo Yesu anavuta watu wengi. Kwa hiyo tunamshukuru. Tunamshukuru kwa kutukomboa. Lakini hata sisi wenyewe sasa tukazane, tubadilike, tujitahidi kubadilika zaidi na zaidi. Kama nilikuwa nafika kwenye jumuiya mara chache, sasa nifike mara nyingi, mara zote tuseme. Kama nilikuwa naenda kanisani kwa hiari, kwa kweli nione ni lazima niende kanisani kila Dominika na siku za amri. Kama nilikuwa sina upendo, sasa hivi nianze kuwa na upendo. Kama nilikuwa siwaheshimu watu, sasa hivi nianze kuwaheshimu watu. Kama sikuwa na imani, sasa hivi nianze kuwa na imani. Huu msalaba haukuja bure. Kristo Yesu ametufuata wana Kiwele mpaka hapa, ametufuata sisi wenyewe. Si upendo huu? Ndugu zangu, tunafikiri tumepanga sisi kibinadamu, kumbe ni kazi ya Mungu aliyepanga. Leo msalaba uwepo hapa. Ni mpango wa Mungu ndugu zangu, wala si wa viongozi, wala usiseme nini, viongozi wametupangia siku. Ni mpango wa Mungu kwamba msalaba uende mpaka Kiwele, uende ukawaamshe kiimani. Najua parokia ndio tunaianza tu. Tunasema jamani yetu kazane, kwamba hata mambo ya michango watu wanalalamika, michango mikubwa mno. Sasa hivi michango mingi mno. Miaka 125 yote hii. Mpaka leo bado tunalalamika. Miaka 125 ya Ukristo, uinjilishaji. Na ambapo tunatakiwa sasa twende kuinjilisha kwingine na sisi. Lakini tunazidi kudidimia chini. Tubadilike. Hakika tubadilike. Wana Kiwele na wengine wasio wana Kiwele tuliokuja, kila mmoja aangalie kitu gani anatakiwa abadilike. Tubadilike. Tuwe na imani zaidi. Tuwe wanyenyekevu. Kristo Yesu, hata kitendo cha kuja hapa duniani kutoka huko kwa baba yake kuja hapa duniani ni tendo la unyenyekevu. Kuzaliwa na binadamu, tena na mwanamke, tena mwanamke msichana mdogo, bikira, wanasema ni unyenyekevu wa hali ya juu sana. Ilitakiwa azaliwe na mtu ambaye wa kueleweka, lakini amezaliwa na bikira, amenyenyekea. Akajitoa hapa, tumwadhimishe hapa, amenyenyekea. Ni unyenyekevu wa hali ya juu sana. Aadhimishwe na binadamu, sio malaika, ni unyenyekevu wa hali ya juu sana. Hapa ungekuja malaika kuadhimisha misa takatifu, lakini anaadhimisha binadamu mnyonge wa kawaida, mdhambi, sio mtakatifu. Kristo Yesu ni mnyenyekevu, na sisi tuige unyenyekevu wa namna hiyo. Tusifu Yesu Kristo.